Mtazamaji, itakumbuka kuwa wafanyabiashara wa soko kuu la Mwanza kulikuwa na mgogoro hapa kati kutokana na sintofahamu ambayo ilitokea kutokana na yale majina ya wafanyabiashara yaliyotoka upya, kutokuwepo kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wakifanya biashara kwenye soko la kwanza na kupisha ujenzi wa soko kuu jipya. Hali hiyo imewafanya wafanyabiashara hawa hii leo kufika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza hapa ili kupata maelezo kamili ya kwa nini baadhi ya watu hawajatokea kwenye orodha ya majina ya wafanyabiashara ambao wanatakiwa kuingia katika soko kuu jipya.
Hapa hoja ziko mbili, kwamba kuna watu 802 ndio waliokuwa wamepewa ilani, ndio waliokuwa kwenye lile soko la awali lililovunjwa. Kwa hiyo kama kuna ambaye hajapata kibanda kwenye soko jipya wakati yeye ni mmoja kati ya watu waliostahili kupata, tunatakiwa tupate orodha yao. Hilo la kwanza, na tuone ilani zao, tuzikague ni ilani original ama ilani feki. Maana mimi ninazo taarifa kwamba kuna watu pale jiji, ukienda ukitoa mshiko wanakuandikia na ilani. Kwa hiyo kuna watu mjue mna ilani feki na kuna watu wenye ilani original. Mimi nitakachokifanya kwenye wale watu 802 nitapitia na Mr. Kibamba jina kwa jina, kwa sababu mliandikwa kwenye kitabu, jina kwa jina, jina kwa jina. Kama una ilani original uko kwenye kundi la kwanza la watu 802, lazima haki yako upewe. Lakini kama wewe tukipitia ilani yako tukagundua, na mimi taarifa nazo, kuna watu mmenunua vyumba, mmefojiwa ilani na maafisa wetu pale pale wa jiji, na mmetoa fedha za kutosha. Mtu mwingine kaniambia mpaka milioni 10, mwingine kapigwa milioni 5. Hao sasa na ilani zao watabidi tukae nao watuambie nani aliyewakabidhi ilani hizo. Baada ya kuwa tumeshajua nani, tutachukua yule mtuhumiwa wako na wewe ni wakabidhini kwenye mamlaka za kisheria ili haki yako ukaipate huko. Sasa hoja ya watu walioongezeka 219 ambao hawakuwa sehemu ya soko lakini ni wafanyabiashara, huo utakuwa ni mjadala mwingine, ni hoja nyingine. Kipaumbele kwanza kwa watu 802. Lazima tufanye verification. Tutafanya verification ya watu 802 jina kwa jina, jina kwa jina. Kama umo kwenye kitabu hiki na una ilani yako original na kwenye kitabu umo ulisainishwa, tunataka tuseme, kwa sababu vyumba vilivyopo na utaratibu ni kwamba lazima wapate hawa 802 kwanza, alafu baada ya hapo vitakavyobakia ndiyo mambo mengine yataendelea.
Kwanza ni hapa katikati palitokea kitu kibaya, na baadhi ya maofisa wa ofisi yangu walishiriki kufanya dhambi mbaya. Dhambi ilianza, wale walihamishwa stendi. Tulikuwa na miradi hii, wale waliokuwepo stendi tuliowaondoa sio waliorudi. Kwenye hili ninafanya kikao changu cha kwanza baada ya kurudishwa, niliwaambia watumishi, nasikia kuna watu wenu mmechukua hela za watu, na waapieni, rudisheni fedha za watu. Hakuna mtu ambaye kama mtu hakuwepo pale hataingia. Kuna watu walijaribu kuchezea hizi ilani, walichezea hizi nini? Yes, wakajua, labda walijua hatutarudi, lakini ya Mungu mengi. Jamani, picha zenu tunazo, saini zenu, daftari lile bichi la kuandikwa kwa mkono tunalo, liko pale, tutapitia hapa. Na ilani feki hizi hapa.
Hizi hawa wote hawa ndio watu wanaosumbua kutupigia kelele. Katika hali ya kawaida jamani, vyumba viko 1360 na ngapi na tano. Watu wetu wako 802.
Tunakosaje?
Tunagombana wapi? Yaani tunagombana wapi? Yaani kuna vyumba vya ziada 555. Tunagombana wapi? Lakini kanuni yangu ya kwanza ni kwamba wale wote 802 lazima wapate.
Lakini naomba tu niweke msingi fulani ili baadaye siku nyingine mkipata nafasi muweze kuanzia hata kwenye utaratibu. Nachotaka kusema ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa anayezungumza ndiye mkuu wa wilaya Nyamagana. Na bahati njema sana wote mlioko hapa tunafahamiana, si ndio? Nimekuwa ni bingwa wa migogoro, si ndio? Na nimekuwa kila wakati Jumanne na Alhamisi nimekuwa nikitenga kwa ajili ya kusikiliza shida za wananchi. Kwa hiyo naomba nitoe tu ombi kwenu wafanyabiashara na hata wasiofanya biashara, kwa sababu tuna vyombo vya habari pia. Siku yoyote ukipata jambo lolote, uwe ni kiongozi wa wafanyabiashara, uwe ni mwananchi wa kawaida, uwe ni mkuu wa taasisi, kabla hujakimbilia kwa mkuu wa mkoa, nilikuwa naomba mje walau hata na mimi huwa na majibu wakati mwingine. Na wote ni mashahidi kwamba wale mlionikimbilia kwa shida moja moja, shida mbalimbali za mtu mmoja mmoja, hata za kikundi, kwa kweli nimekuwa nikizitatua. Na pale ninaposhindwa huwa nazileta kwa mkuu wa mkoa tena kwa maandishi. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumuomba sana mwenyekiti wa wafanyabiashara wangu wa wilaya wa mkoa na Mnyamagana, maana hakuna jumuiya yote ambayo iko juu. Hakuna jumuiya yote, maana ngazi ya mkoa ni ngazi ya uratibu. Lakini sisi wakuu wa wilaya tumewekwa makusudi kumsaidia mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kabla hata hujafikiria kwenda kuitisha mkutano wa hadhara wa wananchi, kabla hata hujafikiria kuhamasisha watu mje kwa mkuu wa mkoa, naomba na mimi hata mtambue uwepo wangu, na wakati mwingine mje na majibu ninayo. Sawa, tumeelewana? Na nitumie fursa hii kuwashukuru wote waliokuja, maana walipoanza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tangu tangazo limetoka, baadhi ya wafanyabiashara wamekuja. Na walipofika kwangu baada ya kuwaelimisha, wengine wametulia na wako nyumbani. Na ndio maana utaona walioomba wako wafanyabiashara 3000 na zaidi ya 700, lakini walio mbele yako hapa wafiki hata 500. Ni kwa sababu wengine wamekuja kwa mkuu wa wilaya, wengine wamekwenda kwenye ofisi ya mkurugenzi, wamepata majibu na wamekwenda kutulia. Na hasa hoja aliyokuwa amezungumza dada hapo kwamba mimi na ilani mbili tumegongana itakuwaje? Walipofika tuliwaelimisha hii ilani tumeiweka makusudi kwa sababu ndio chumba ulichoomba. Na sisi hatukuwezi kukupa mbadala. Lakini nachoweza kuwathibitishia na ni ajenda ya kamati ya usalama chini ya maelekezo yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ulishatuagiza kwamba soko hili linakwenda kuisha kipaumbele na watakaopewa wa kwanza ni waliokuwa kwenye soko wote 108.
802.
102.
802.
802. Yale maelekezo yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumekuwa tukitembelea humo.
Lakini mara baada ya maelekezo ya mkuu wa mkoa lakini pia na mkurugenzi wa jiji hili la Mwanza, mambo kadha wa kadha yamebainishwa hapa, lakini pia maelezo hayo yametolewa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na wafanyabiashara hapa nipo nao kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimeelekezwa na mkuu wa mkoa. Wao wameyapokeaje maelekezo haya kama ambavyo watazungumza hapa.
Kwa majina naitwa Neema Daudi. Tulikuja kwa mkuu wa mkoa kuomba atusaidie kwa sababu hatukupata ufafanuzi zaidi. Tukafikiri kwamba kwa uelewa wetu mdogo tuje kwa mkuu wa mkoa kwa sababu ni sehemu ambayo kila binadamu anaweza akapokelewa na akasikilizwa. Mimi ni Mtanzania na haki ya kusikilizwa na haki ya kujibiwa. Kwa kweli kwa siku ya leo tarehe 27 tumepata majibu yetu. Wametuambia tulioshindanishwa kwamba tumegongana, ni kwamba hawakutoa ufafanuzi, lakini kwa leo wametoa ufafanuzi ambao kidogo tumeuelewa, ila sasa kinabaki ni utekelezaji. Tumeelewa kivipi? Tumeelewa wamesema watafanya vile vile kwa huo mfumo wa tausi, ambapo mfumo ndo utachagua ni nani apate, lakini katika nani apate ndio atatoka kwenye hao watano mmoja, lakini wanaobaki tutachagua sasa, tutachagua kwamba mimi nahitaji hiki, kwa hiyo wataniingiza kwenye Mfumo, mimi nimechagua hiki. Tutapewa kipaumbele sisi wenye ilani kama tulivyokuwa tunataka. Kikubwa kabisa tunachoomba sasa, serikali imetusikiliza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mungu akutunze. Tunakupenda, tunakuheshimu. Endelea kutulinda wananchi wako, endelea kututhamini, endelea kututetea sisi wanyonge. Asante sana. Na tunachokiomba sasa kwa uongozi wa jiji, maombi yetu tulioyatoa yatekelezwe kama walivyoyajibu. Tumepokea vizuri kwa sababu wametujibu vizuri. Kilichobaki tu ni utekelezaji.
Kwa majina naitwa Sospita Wambura Sospita, ni mfanyabiashara soko kuu. Ya mimi ni mmoja wapo ya watu waliopisha ujenzi, ila kipindi natoka kule sokoni nilikuwepo sina meza. Tulipofika mbugani pale tukapewa eneo, tukawa tumejenga, tukawa tunafanyia pale biashara yetu. Baadaye tuliomba tuweze kuingizwa kwenye mfumo wa kulipia, na kweli viongozi wetu walituelewa na walitufanyia hicho kitu na tukawa tunalipia. Na nilikuwa na karatasi ambazo ni halali, nilikuwa nalipa ada zote za serikali za jiji, nilikuwa nalipa kuanzia niliingizwa kwenye mfumo wa Tausi nikawa nalipia. Ya sasa jina langu lilikuja nisipewe, lakini namshukuru Mungu baada ya leo kuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa hapa tumepewa maelekezo yaliyokuwepo sahihi. Kwa hiyo na imani viongozi wetu wako sahihi na tutapata maeneo.
Kwa jina naitwa Wanchala Mwita, ni mfanyabiashara wa soko kuu. Kwa kweli tulivyokuja hapa kwa mkuu wa mkoa na maneno aliyoyaongea, kwa kweli tumeyapokea vizuri, yaani tumeridhika, hakuna ambaye hajalizika. Ina maana namaanisha kuwa kama mimi sikuwa na kitu chochote, nisipopata basi sipaswi kulalamika. Na kama kuna mtu ameambiwa labda ilani zao zimegongana na wenyewe haki yao itapatikana, watagawiwa, huyu mwenye ilani atapewa na mwenye mwingine atapewa. Kwa hiyo uamuzi ni mzuri, tumeridhika, yani kwa ujumla hakuna shida.
Ni baadhi ya wafanyabiashara katika soko kuu la Mwanza walikuwa wamefika hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kubwa zaidi ni kusikiliza maelekezo kulingana na mgogoro ambao ulikuwa umetokea kati ya wafanyabiashara hawa na halmashauri ya jiji, lakini maelekezo yametolewa hapa, lakini pia na haya ni maoni na mitazamo yao kutokana na kile ambacho kimezungumzwa na maamuzi ambayo yamefikiwa katika ofisi hizi za mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, nyuma ya kamera ni Freddy Seleli.